Hapa ni katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, ambapo hii leo mkutano wa 66 wa kawaida umefanyika wenye lengo la kumwapisha jaji mpya wa mahakama hii ya Afrika anayefahamika kwa jina la Dennis Dominic Adjei, raia wa Ghana. Na hapa rais wa mahakama hii ya Afrika Iman Aboud anaeleza.
Baada ya kuapa anakuja kuchukua majukumu yake kuanzia leo hii, anakuwa sehemu ya majaji 11, na jaji huyu anachukua nafasi ya Jaji Marie Therese Mukamulisa ambaye muda wake wa miaka 6 umekwisha mwezi Julai, na yeye amerudi kwao Rwanda kuendelea na majukumu yake. Kwa ujumla mahakama tunaendelea na kazi zetu kama kawaida, lakini napenda kuchukua fursa hii tena kurudia kama nilivyokwisha sema, kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata kuona tena Tanzania inarejea kwa moja ya nchi ambazo wanaruhusu wananchi wao kuleta mashauri yao nchini kwetu.
Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, ambaye pia ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika tukio hili zima la uapishwaji, hapa anaeleza mipango ya serikali katika kutoa ushirikiano dhidi ya chombo hiki.
Serikali imetenga fedha sasa hivi kujenga makao makuu hapa Arusha, na mwaka huu wa fedha kazi hiyo inaanza. Kwa hiyo hiki ni chombo muhimu sana, kina mchango mkubwa kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Arusha, lakini hata nchi yetu na Afrika kwa ujumla. Sisi kama mkoa, wakati wote kama ambavyo nimeahidi, tutahakikisha kazi za mahakama hii hazikwamishwi na jambo lolote lingine lile. Ukiondoa mifumo ya ndani ya mahakama ambayo sisi hatuingii, lakini mambo mengine ya logistics, ulinzi na usalama wa majaji, watumishi na mengine yote ambayo mahakama watadhani serikali inaweza kusaidia ya mkoa kwa niaba ya serikali ya Tanzania, sisi wakati wote tuko tayari, na ndivyo ambavyo ni wajibu wetu na ambavyo tumekuwa tukifanya.
Jina langu ni Donald Deya, ni afisa mtendaji mkuu wa Chama cha Wanasheria wa Afrika. Katika hukumu chache ambao mahakama imetoa kwa sasa, unaona kwamba utekelezaji haujafanyika bado. Lakini sasa inatubidi tu sisi mahakama yenyewe na pamoja na sisi ambao ni wanaharakati ambao wanazunguka hizi mahakama kuhakikisha utekelezaji, kufuatilia na maserikali zetu, kufuatilia na bunge zetu, kufuatilia na tume za haki za kibinadamu katika nchi zetu mbalimbali kuhakikisha utekelezaji.
Nchi 55 ndizo ambazo zinaunda umoja wa Jumuiya ya Afrika, lakini nchi 33 katika hizo ndizo ambazo zimeridhia kuundwa kwa chombo hiki, na katika hizo 33 nchi 8 zimeridhia wananchi wa nchi zao kuweza kuleta mashauri yao katika chombo hiki. Kutoka hapa katika Mahakama ya Utoaji Haki za Binadamu pamoja na Watu jijini Arusha, mimi ni Michael George na hii ni Mwanga TV.